Yes, mambo vipi mwanamichezo? Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns. Dakika 180 zimeamua nani wa kwenda nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Dakika 90 za kwanza Benjamin Mkapa walitoka sare bila kufungana. Dakika 90 za Pretoria Young Africans wametoka sare bila kufungana, lakini wametolewa kwa mikwaju ya penalty ambapo Mamelodi Sundowns wamepata faida ya kunyimwa Young Africans goli kwenye dakika 90 za kwanza, goli ambalo lilifungwa na Stephen Aziz, mchezaji wa Young Africans, miongoni mwa shuti bora kabisa ambalo lilikuwa limepigwa na kumshinda goalkeeper Mamelodi Sundowns Ronwen Williams na kuingia wavuni. Na mpira kwa picha za marejeo zinaonesha mpira ulivuka goal, ile goal line ya kuonesha kwamba mpira ukigusa ule mstari au ukivuka basi linapaswa kuhesabika. Kwa sheria za CAF na sheria za mpira wa miguu kwa sasa zinasema kwamba ili lihesabike goli ni lazima ule mpira uvuke ule mstari, na bao ambalo amelipiga Stephen Aziz limevuka mstari, mpira umedunda ndani kabisa, hata haukugusa ule mstari kwa maana ya ile goal line. Lakini kama picha za marejeo zingeonesha ule mpira umegusa hata kidogo ile goal line, basi lilikuwa sio goli kwa Young Africans. Goli linapaswa mpira uvuke. Baada ya kuvuka sasa, mwamuzi wa mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns alienda mbali zaidi, hakwenda kuangalia kwenye VAR wala hakutaka kwenda kujiuliza na kuthibitisha ya kwamba kweli ni goli ama sio kweli, kitu ambacho kimezua maswali kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba Mamelodi Sundowns inaonekana tayari walishatengeneza mazingira kwa namna yoyote ile kwamba wao wanastahili kwenda kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbukwe msimu uliopita walitolewa na Wydad Athletic Club wakiwa kwenye uwanja wake wa nyumbani wakitoka sare ya 2-2, mechi ambayo ilikuwa ni ya nusu fainali. Lakini kwa msimu huu ilikuwa ni aibu nyingine kwa Mamelodi Sundowns kutolewa hatua ya robo fainali na Young Africans, na kiuhalali Young Africans kama wasingenyimwa bao la Stephen Aziz, basi wao ndio walistahili kwenda kucheza hatua ya nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika. Sasa baada ya hilo sakata, rais wa CAF Patrice Motsepe ambaye pia ndiye mmiliki wa klabu ya Mamelodi Sundowns ambaye amemkabidhi mwanae ambaye ndiye anaiongoza, lakini klabu ni ya Patrice Motsepe. Shirikisho la soka barani Afrika CAF, baada ya picha za marejeo, baada ya kutazama pia wakajiridhisha kwa video footage za mchezo mzima, wakasema Young Africans wamenyimwa bao. Wanachosubiri ni viongozi wa Young Africans wapeleke malalamiko ya kwamba Mamelodi Sundowns kuna mambo mawili, wapeleke Mamelodi Sundowns wamehusika na upangaji wa matokeo. Cha pili, walalamike refari wa mchezo amewabeba Mamelodi Sundowns, adhabu yake refa atafungiwa. Adhabu ya pili, iwapo wakipeleka kwamba Mamelodi Sundowns wamehusika na upangaji wa matokeo, basi kama wakichukua sheria haraka iwezekanavyo, basi Mamelodi Sundowns watapokonywa na kuondoshwa kwenye mashindano ya ligi mabingwa barani Afrika, na Young Africans watakuwa wamesonga mbele zaidi, kutokana kwamba kisheria na kikanuni, kitaratibu, wao wanastahili kucheza nusu fainali, kwa maana bao ambalo wamelifunga ni bao halali kabisa ambalo limefungwa na Stephen Aziz na mpira ulivuka ile goal line. Kwa hiyo basi hakuna namna ambayo wanaweza wakalikataa goli ikiwa picha za VAR zinaonesha, picha za marejeo zinaonesha. Lakini pia kwenye mashindano haya ya kimataifa kuanzia robo fainali zinakuwepo VAR. Sasa tunajiuliza, watu wakajiuliza, maswali yakaenda mbali, kwa nini mwamuzi hajataka kwenda kuangalia kwa VAR ili kuweza kujiridhisha, ili hali kazi ya VAR iko pale, kwa sababu kama refari hajaona tukio lililofanyika kwa usahihi, anaona kuna utata, basi anakwenda kujithibitishia kwa VAR, Video Assistant Referee. Lakini pia waamuzi wa pembeni walipaswa kumsaidia, lakini hujaliona hilo. Waamuzi wote wamekaa kimya. Young Africans wakanyimwa bao, wakawa wamepoteza mchezo mwisho wa siku kwenye mikwaju ya penati, ambapo walikosa mikwaju mitatu ya penati, lakini Mamelodi Sundowns wao wakakosa miwili wakapata mitatu. Hii ilipelekea kwa sababu pressure Young Africans kwa wachezaji tayari ilishakuwa juu. Tazama alivyopiga penati Stephen Aziz, ni ishara ya kwamba baada ya kuwa amenyimwa lile bao halali, ni kama walikata tamaa, ni kama walishachoka, ile nguvu ya kuendelea kupambana iliisha. Kutokana kwamba Young Africans wao walichokuwa nakitafuta Wamecheza dakika 90 za jasho kweli kweli, baada ya kuwa wamewakosa wachezaji wao watatu kwenye kikosi cha kwanza, Pacome Zouzoua, Yao Kouassi Attohoula na Khalid Aucho. Hawakutaka kuishia pale, ila walitaka kuonesha kwamba namna gani shirikisho la mpira wa miguu linapaswa kuendesha hivi vilabu kwa kufuata taratibu na kanuni za sheria. Kama Mamelodi Sundowns wasingekuwa wamenunua mchezo, wamenunua marefa, wameamua kuwanyonga Young Africans na kuwabeba Mamelodi Sundowns, basi hatua ya nusu fainali ya ligi mabingwa barani Afrika walipaswa kwenda kucheza Young Africa kwa sababu bao lao lilikuwa ni halali, na CAF wanapaswa kuwapa faida Young Africans kutokana kwamba video zipo, VAR ilikuwepo. Kwa nini tukio kama lile linatokea kwenye mpira wa Afrika? Ni aibu kubwa kwenye mpira wa Afrika, mpira ambao umepiga hatua kuona matukio kama haya yanajirudia. Sisi tunaamini labda angeweza kutokea kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ambako hakuna VAR na zile ligi ambazo hazina uwezo wa kuafford VAR. Kama kuna VAR lakini bado matukio kama haya yanajirudia, inaonyesha kwamba kama timu yako haina nguvu kifedha Afrika, basi huwezi ukafanya lolote kwenye soka la Afrika, kwa maana watu wanahitaji fedha, watu wanawekeza fedha, watu wanatumia pesa nyingi ili kufikia mafanikio. Ndicho ambacho kimewakuta Mamelodi Sundowns na Young Africans kuwanyima bao ambalo lilikuwa linastahili kwa goli. Baada ya shirikisho la mpira wa miguu kamati yake kukaa, basi majibu yatatoka. Aidha mwamuzi amefungiwa kama Young Africans na wao viongozi, baada ya kuwa wameshauriwa na naibu waziri wa sanaa na tamaduni na michezo kwamba waandike barua na wapeleke CAF kwamba wamenyimwa bao halali na wanastahili kupewa haki yao. Je, nini maoni yako wewe kama mdau wa soka Tanzania kwa hiki ambacho kimetokea kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns? Je, lilikuwa ni bao halali kama ambavyo picha za marejeo zilionyesha kwamba lile lilikuwa ni bao halali? Clear goal for Young Africans and Stephen Aziz is robbed.